Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amesema nchi za Afrika zinakabiliwa na hali hatari zaidi ya kukabiliwa na magonjwa yanayotokana na vimelea vyenye uwezo wa kutoka kwa wanyama na kuhamia kwa binadamu, kitu kinachotokana na bara hili la Afrika kuwa sehemu nyingi zinakabiliana na mapori ya wanyama. Kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa ameitoa jijini Dar es Salaam wakati akizindua mpango mkakati na dawati la uratibu wa afya moja. Sheila Mkumba alihudhuria.
Ni uzinduzi wa mpango mkakati na dawati la uratibu wa afya moja uliofanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Miongoni mwa mambo ambayo ameyagusia wakati akizindua mpango huo ni kwamba mpango huu umekuja katika wakati mwafaka ambapo kuna hali ya hatarishi katika nchi zilizopo katika bara la Afrika kutokana na bara hili kuwa na idadi kubwa ya mapori yenye wanyama.
Upande wa nchi za Afrika hali ni hatarishi zaidi kwa kuwa bara hili lina sehemu nyingi zinazokaribia mapori makubwa ya wanyama, mathalan bonde la mto Kongo, Congo Basin. Mazingira namna hiyo yamekuwa ni kitovu cha magonjwa mlipuko kama vile Ebola, homa ya bonde la ufa, Marburg na mengineyo. Ndugu wageni waalikwa, kwa kutambua hilo, serikali kwa kushirikiana na mashirika ya maendeleo ikiwemo na USAID na wadau wengine wa maendeleo imeendelea kutekeleza ajenda afya moja hapa nchini tangu mwaka 2013.
Anakata utepe, anakata na kuzindua sasa. Makofi mengi ya vigelegele.
Uzinduzi huu umehudhuriwa na mawaziri kutoka pande zote za Muungano ambao wamekuwa wakihusika moja kwa moja na masuala ya afya na wameuelezea mpango wenyewe.
Uzinduzi wa dawati hili la afya moja, maana yake itatusaidia pia kurahisisha utekelezaji wa mipango na mikakati ambayo tumeiweka. Kwa hiyo suala la uratibu lilionekana ni changamoto, suala la ukosefu wa chanjo kwa wanyama ya kuzuia magonjwa, lakini pia lilionekana suala la usugu wa dawa ambayo ni masuala mtambuka.
Mimi ni mdhibiti na mamlaka ya udhibiti iko kwangu mimi, ZFDA, Zanzibar Food and Drug Authority, mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi ambayo inadhibiti pia machinjio na ng'ombe wale wote wanaoingia, tukishirikiana na Wizara ya Kilimo, na huku wenzetu wanafanya hivyo hivyo. Sasa tukishirikiana kwa karibu zaidi na ili dawati lika extend upande wa pili, ndio maana nikasema tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Asilimia 50 ya kaya zinafuga wanyama, takriban kaya milioni 4,600,000. Asilimia 62 ya hizo kaya zipo vijijini na asilimia 23 ziko mijini. Hii inamaanisha kuwa nchi yetu ina viumbe kwa maana ya hosts vinavyokaa na vimelea vinavyosababisha magonjwa yanayoambukizwa kati ya wanyama na binadamu.
Mpango huu umeelezwa kwamba unafaa kutumika zaidi katika nchi zinazoendelea na zile zinazokaribia maeneo ya wanyamapori ikiwemo Tanzania kutokana na kukabiliwa na changamoto ya upungufu wa rasilimali. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.